Kwa nchini Uingereza, baada ya kutangazwa kwamba Mwanamfalme Charles amekumbwa na virusi vya Corona, nimezungumza na Salim Kikeke ambaye alikuwa hapa nchini na kupata shida kidogo ya kurejea mjini London hadi pale alipobahatika kupata shirika la ndege ambalo na lenyewe lilikuwa na safari yake ya mwisho kuingia Uingereza.
Habari hizi zimepokelewa kwa hisia pengine tofauti. Hii inaonyesha kwamba ugonjwa huu haubagui, mtu yeyote anaweza kuupata, uwe katika ngazi yoyote unaweza kuupata, na kwamba ni muhimu kuzingatia yanayotolewa, maagizo yanayotolewa na wataalamu wa afya. Lakini pia ukitizama pia kwenye mitandao watu wamekuwa wakizungumzia kwamba hiki kipimo cha kujua nani ana virusi na nani hana, kama kipo, kwa nini basi hakitumiki kwa watu wa kawaida, hasa wale wanaofanya katika hivi katika hospitali, katika vituo vya afya, kwa sababu wao wanahitaji kupimwa, kujua hali zao. Kwa hiyo unaona watu wengi walikuwa wakilalamika kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwa nini mwanamfalme Charles yeye ameweza kupata nafasi ya kupimwa na kufahamika, na wakati hivyo vipimo havipatikani kwa watu pengine wanavyovihitaji zaidi kuliko huyo Prince Charles ambaye yeye ukitizama maisha yake ni tofauti na watu wa kawaida.
Lakini wapo wanaojiuliza pia alipataje hivyo virusi?
Hakuna, wanasema kwamba alikuwa akihisi ana dalili za mafua, na kwa hiyo wasaidizi wake wakaona kwamba ni vyema akafanyiwa vipimo, ndio akapimwa. Kwa hiyo amesema kwamba atabakia Scotland, alikuwa Uskochi, atabaki na mke wake kule Camilla. Watajitenga kwa muda ambao umetolewa na nadhani siku 14.
Hili linakuja wakati ambapo Uingereza imetangaza kufunga maeneo mengi sana yake. Kwa namna gani watu wanatii kwanza, lakini kwa namna gani watu wanaishi wakiwa wenyewe wamejifungia?
Ni kazi kubwa, lakini ukitizama mwitikio kusema kweli ni mkubwa sana. Kama nilivyosema, mitaa ni mitupu, mitaa mitupu kabisa. Tulivyotoka hapo kwenye viwanja vya kupumzikia kwenye hiyo park na kurudi nyumbani, nilikuwa naendesha, unaona kabisa jinsi wanavyozingatia. Kuna wameanzisha ule mpango unaitwa social distancing. Kwa hiyo mnajiweka mbali kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo nimepita mbele ya maduka kadhaa kwenye supermarket, unaona kabisa ule mstari wa kuingia dukani, watu wamesimama umbali wa takriban mita 2. Kwa hiyo ile foleni inakuwa ndefu zaidi kuliko ambavyo watu wangesimama kisawasawa, lakini unaona kabisa mpaka nje ya duka jinsi watu walivyojipanga, mita 2 mtu, mita 2 mtu, mita 2 mtu.
Tuambie Salim, ufalme umetangaza utaratibu tofauti wa kufanya kazi kwa maana ya ufalme tu peke yake, kama malkia utaratibu wake utakuwa tofauti, kitu kama hicho.
Nadhani kitu ambacho kinafanyika ni kuhakikisha kufuata maelekezo ambayo yametolewa na shirika la afya duniani, mamlaka za afya za hapa, kwamba kila mtu afanye kazi kwa utaratibu ambao utajaribu kuepusha watu kuingia katika msongamano. Kwa hiyo sio ufalme peke yake, lakini serikali, idara mbalimbali, kwa biashara kusema kweli zimeathirika kwa sababu wengi wamefunga biashara zao, lakini kwa mfano kama maduka haya ya hizi supermarket zinafunguliwa kama kawaida, wafanyakazi hawaendi wengi, lakini wanakuwepo wa kutosha kuhudumia hao watu ambao wanakwenda katika maduka yao. Mimi mathalan nimekuja, ratiba awali ilikuwa inaonyesha kwamba likizo yangu ikisha nakwenda moja kwa moja nakwenda kutangaza, lakini sitatangaza mpaka Ijumaa. Pengine wiki ijayo ndio nitaanza kutangaza. Kuna mtangazaji mwingine na mimi nafanya kazi, lakini niko nyumbani.